Nipo na kamanda wa polisi wa mkoa wa Tabora, kamishina msaidizi Richard Abwao. Kamanda, siku za hivi karibuni kumekuwa na vitendo vya uhalifu, ni kama vinakwisha vinakuja vinakwisha vinakuja, lakini vijana hawa wanadai kwamba wanaamua kufanya vitendo vya uhalifu kwa sababu walikuwa wameomba ajira kwenye ule mradi wa ujenzi wa reli ya mwendo kasi, kwa maana reli ya umeme, wakakosa kule. Matokeo yake watu wengi wametoka kutoka maeneo mengine wamekuja kupata ajira. Sasa wao wameamua kwa kuwa wamekosa ajira, sasa wameamua kujiingiza kwenye vitendo vya uhalifu. Sijui kamanda, madai haya umeyapata?
Madai hayo sijayapata, lakini kama yapo kweli madai ya aina hiyo, mi niseme hayana ukweli. Hayana ukweli kwa sababu gani? Kwa takwimu ambazo tunazo kwa kipindi cha miezi 6 iliyopita, hali ya uhalifu kwa mkoa wa Tabora imepungua kwa asilimia 2.8. Yaani mwaka huu ukilinganisha na kipindi cha miezi 6 kwa mwaka uliopita. Kwa hiyo kuna punguzo la uhalifu ambao ni hizi ni jitihada za jeshi la polisi, lakini ni pamoja na wadau wananchi ambao wanatupa ushirikiano. Na kundi kubwa ambalo linatoa ushirikiano kwa jeshi la polisi ni kundi la vijana ambao wanatumia vikundi vya ulinzi shirikishi kwenye kuzuia uhalifu. Kwa hiyo na ukiangalia mkoa wetu kwa kipindi hiki pia umefunguka zaidi. Kwa hiyo ukisema kwamba kwenye kipindi labda cha mwaka jana hali ya ajira ilikuwaje na mwaka huu, sina takwimu, lakini kuna vitu ambavyo ni viashiria vya ongezeko la ajira. Mradi huu umekuja, hata kama kuna ukweli kwamba inawezekana kuna watu kutoka nje, lakini bado kuna nafasi ambazo wanatabora wamezipata. Si haiwezekani ikawa ni kwa asilimia 100 watu wa nje ndio wamepata ajira. Huu mradi haukuwepo mwaka jana, lakini umeanza, kwa hiyo ina maana kuna fursa zimepatikana. Lakini sasa hivi kuna ugeni mwingi ambao unakuja kwenye mkoa wetu. Huu ugeni unafungua fursa pia za watu pengine kujiajiri binafsi. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba wakija kufanya tathmini utaona kwamba pengine kuna ongezeko la ajira kwa kipindi hiki tofauti na kipindi kilichopita. Matukio ya uhalifu bado kweli yanajitokeza, lakini kuna upungufu na jitihada kubwa kwa kadri ambavyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anaendelea kutusisitiza. Kuna upungufu kama nilivyosema kwa kipindi cha miezi 6 kwa asilimia 2.8, na jitihada za kuhakikisha kwamba tunaendelea kudhibiti hali ya uhalifu zinaendelea sana.
Labda sasa una nini rai yako? Manake maneno yanasemwa hayo, nini rai yako kwa vijana ama hao watu ambao wanazusha uvumi huu?
Mi niseme kwamba utaratibu wa kuomba ajira kwenye miradi hii uko wazi, vijana wa Tabora waendelee kuomba. Lakini kikubwa zaidi niendelee kusisitiza kwamba kufunguka kwa mkoa kumeleta fursa. Kwa takriban wiki 2 zilizopita mkoa huu umekuwa na wageni wengi. Kwa hiyo kumekuwa na fursa za biashara, madereva wa bodaboda wanapata fursa kubwa zaidi, watu wa vyakula, maeneo ya mahoteli. Sasa hivi ukiangalia kwenye hoteli zetu kwa hapa mjini, yani hoteli unapata kwa shida, maanake kwamba tuna wageni waliokuja kwenye shughuli mbalimbali. Kwa maana hiyo ni watake wana Tabora kuhakikisha kwamba hizi fursa za kufunguka kwa mkoa wetu wanazitumia vizuri kwa ajili ya kujitengenezea ajira binafsi, na pengine kama kweli kuna wanaolalamika tuache kulalamika na kutumia fursa ambazo zipo.
Na siku za hivi karibuni pia kulikuwa na malalamiko kwamba baadhi ya wananchi wanashindwa kutoa taarifa za siri polisi kwa sababu kuna baadhi ya askari ambao si waaminifu, wakipewa taarifa wanavujisha siri. Hili mpaka sasa limefikia hatua gani hapa kamanda?
Askari ambaye anavujisha siri kwetu sisi tunamchukulia kwamba ni askari msaliti. Lakini kama kuna uvujishaji wa siri kwa askari yoyote, viongozi tupo, waje watupe taarifa za hao askari, tutachunguza, tukithibitisha tutachukua hatua kwa hao askari. Lakini kikubwa zaidi tunaendelea kusambaza namba zetu za simu za viongozi kwenye ngazi zote. Mwananchi yote ambaye ana taarifa yoyote anaweza akampa askari au afisa yoyote wa polisi ambaye anaona imani yake iko kwake. Kwamba hata na mimi kuna wakati tunatangaza namba zetu za simu, ina maana ukiona kwamba msiri wako ambaye unaona kwamba unataka kushare naye taarifa ni RPC, basi utamwambia RPC. Na taarifa hata Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa ngazi yake anazipokea. Kuna wakati mwingine anatupa taarifa tu kwamba lifanyeni kazi hili. Kwa yule mtu aliyempa taarifa ataendelea kuwa msiri wake yeye, lakini sisi atatupa maelekezo ya kufanyia kazi. Kwa hiyo niwatake wananchi kwamba kiongozi yote wa serikali, kiongozi yote wa jeshi la polisi ambaye anaona kwamba anataka huyu ndo awe msiri wake kwa taarifa alionayo, basi ampatie taarifa yule, na moja kwa moja ile taarifa itafanyiwa kazi na yule mtoa taarifa ataendelea kubaki kuwa msiri wa kiongozi ambaye amempatia. Lakini kama kuna malalamiko yote ya kwamba kuna mtu anavujisha siri, mimi naomba yaletwe, Na naahidi kwamba tutafanyia kazi kwa sababu hatutaweza kukaa na askari ambaye anavujisha siri za watu wa taarifa. Tunaitegemea jamii kwenye kutupa taarifa za uhalifu na wahalifu, kwa maana wahalifu wanaishi kwenye sehemu ya jamii. Wananchi wana taarifa nyingi, na niendelee kuwaomba kwamba watupe taarifa ili kwa pamoja tuendelee kudumisha amani na usalama wa mkoa wetu.
Naam, baada ya kuzungumza na kamanda wa polisi wa mkoa wa Tabora kuelezea swala zima la vitendo vya uhalifu, na sasa nimebahatika kukutana na mwenyekiti wa kamati ya usalama ya mkoa ambaye ndiye mkuu wa mkoa wa Tabora, Balozi Dr. Batilda Burian. Na mmoja ya maswali yangu ni yale yale kwamba Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kutoka nafasi kwa ajili ya ajira mbalimbali za vijana hapa kupitia mradi wetu wa ujenzi wa reli, na inasemekana kwamba baadhi ya matukio ya uhalifu ambayo yanatokea hasa wanafanya na vijana ni wale ambao wamekosa ajira na wanafanya hivi kwa hasira. Kamanda wa polisi amelijibia, lakini nataka kama mwenyekiti, unaweza kuelezaje hili?
Nashukuru sana kwa swali zuri. Niseme tu kwanza, ajira kwa maana ya mradi wetu wa SGR ndio kwanza zinaanza kutoka. Na sisi hapa fomu zimekuja kwa ajili ya wilaya tatu. Wilaya ya Tabora Manispaa, Uyui na Sikonge. Na kikubwa ambacho tumekisimamia na tunakisimamia na tutaendelea kusimamia kwamba ajira asilimia isipungue chini ya 80 itakuwa ni watu wetu wa Tabora. Na mimi ninalisimamia hili kwa maelekezo kwa wakuu wa wilaya na viongozi katika ngazi zote, lakini hata kwenye hapa mkoani wanapokuja. Kwa hivyo si kweli kwamba wana Tabora hawajaanza kunufaika na hizi ajira. Lakini kulingana na utaratibu wa mkandarasi mwenyewe, mkandarasi anataka atoe ajira zake kwa mpangilio. Kwanza ajira zile zenye profession, wewe ni dereva, fundi una ujuzi wa mitambo, una ujuzi sijui wa useremala, chochote kile, hizo ajira anazipitishia kwenye mitandao. Watu wanatakiwa waombe kwenye mitandao, na ndio maana wasipoomba wataomba watu wa Dar es Salaam na maeneo mengine, kwa sababu hizo ajira hakubali kutoa kwa maana ya kujaza fomu. Ajira ambazo anawasilisha fomu zijazwe ni ajira za wale vibarua, watu wa kusafisha vyombo, wahudumu, waitresses, watu wa makempu workers, wale wanao vibendera. Hizo ndio ajira za kwenye fomu. Tena na hizo walitaka wazitoe kwenye mtandao. Mkoa ukaomba kwamba watu wetu wako vijijini na nini hawana utaalamu kwa hao ambao hawajasoma. Kwa hivyo hizi ajira za vibarua tunaomba fomu zijazwe kupitia fomu. Na hizo fomu ndio zimetoka chache, zimesha na wametoa wenyewe kwa idadi kamili. Mfano wanaandika tunataka watu 80 watoke Ndeverwa katika mitaa wanahitaja. Na tunataka watu watoke kata ya Kazima maeneo ya magereza. Tunataka watoke maeneo ya huku Ipuli, yani sio Ipuli, Mpera, na wanataja vitongoji na mitaa wanaitaka kupata. Alikadhalika kule Tura, Uyui, wanasema tunataka Tura katika kijiji cha Karangasi watu 80. Au tunataka Tura yenyewe watu kadhaa. Tunataka Goweko watu kadhaa, Igalula watu kadhaa. Kwa hivyo hapa manispaa utaona watu ni kata 4 tu za manispaa ambazo ajira hii ya awali. Lakini jinsi mradi unapoanza ndo wanaupanua wigo. Itakuja sasa ajira ya jumla inahusisha watu wengine nje ya eneo la mradi. Kwa hivyo ilibidi kuwaeleza hata baadhi ya madiwani kwa nini wao watu wao hawajapata katika kata zao. Lakini ndio utaratibu kwamba mkandarasi anataka apate ushirikiano wa kutosha kutoka katika eneo lile analofanya mradi, na ndio anaanza na ajira katika wale vijana wanaotoka katika maeneo hayo. Na hilo tumelisimamia na tunatumia wenye viti wa mitaa, watendaji, madiwani, nani waratibu, katibu afisa nani nini huyu katibu tawala wa wilaya, DC, tunaisimamia. Tumechuja watu 400 walikuwa wanatoka nje ya Tabora, Tumewaweka pembeni. Umeona? Kwa hivyo hiyo sio sababu. Mimi ninachotaka niwaambie wana Tabora, vijana wangu, tujitahidi kuangalia fursa hizi zinazokuja. Kamanda RPC hapa amesema vizuri. Kuanzia mwezi wa 7 hapa tuna misururu ya vitu vilivyoendelea vya kitaifa. Tumeanza ushirika kitaifa. Siku 8 karibu imesherekewa hapa. Wamemaliza ushirika. Tumekuja kwenye, wamekuja hawa watu wa RUWASA, mainjinia wote wa nani wa RUWASA wamekuja wamefanya mkutano wao hapa. Wamemaliza, wamekuja UMITASHUMTA kitaifa. Na wenyewe wameenda karibu siku 5, siku 8 wamemaliza. Tumekuja Sabasaba kikanda. Tumemaliza 8 8 8 kikanda. Kwa hivyo mambo ni mengi yamekuwa yakifanyika na kwa kweli fursa zipo. Na ndio maana mimi sikuwahi kuona nane nane iliyojaa watu kama kipindi hiki. Na hiyo ni ishara kwamba watu wana pesa. Kwa hivyo wale wanaotafuta njia ya mkato waache. Vijana hapo wengi walilundikana hapo kwenda kuomba kazi. Hapa kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa kwenye geti kubwa, watu wa bomba la mafuta wameweka sanduku lao pale, ajira ya watu mafundi mbalimbali wanaojenga jukwaa, wanaoweza kusuka nondo, wana mafundi wa umeme walitakiwa, na tumetangaza kupitia redio watu waandike barua za ajira, wenyewe watakuja kuchukua sanduku lao wakafungue na wakaite watu kwa ajili ya interview. Mpaka sasa hivi, mpaka jana niliambiwa kulikuwa kuna barua 37 tu wameandika, wameomba. Na tumetangaza, nadhani sijui huko redio kwenu, redio mbalimbali zimetangaza. Kwa hivyo fursa zipo nyingi, naomba tusitafute sababu ya kufanya nani uhalifu. Na sisi tulisema kwamba tutaanza kuwashika hao wanaofanya uhalifu kwa sababu wanaiharibia sifa njema ya mkoa wetu. Mkoa huu sasa umekubalika kama eneo zuri la kufanya mikutano, kukutana. Hapa tunavyoendelea, kulikuwa kuna mkutano wa vijana wa Katoliki Tanzania nzima. Wamekaa siku 7 wamemaliza. Kuna mkutano wa Luteri vijana. Jana mimi nimefungua mkutano wa Anglican vijana diocese ya nani, kuanzia watu wa Geita, Shinyanga, Tabora wako hapa. Umeona? Kwa hivyo fursa ni nyingi. Tusipake matope mkoa wetu kwa kuwa na vibaka vibaka ambao kwa kweli sisi tukipata tutawashughulikia.
Nakumbuka mmoja ya mazungumzo yako akiwa mgeni ulisema kwamba mtu akikuangalia anakuona kama wewe ni rahimu, lakini kwa kweli ni mkali pale ambapo mtu anafanya kinyume.
Mkali.
Lakini katika huu mradi wa SGR inadaiwa kwamba watendaji wale wa mitaa, vijiji wamekuwa ni changamoto kidogo kwenye swala zima la kutoa barua zile za kuwatambulisha wale vijana, na pia kama kuna dalili za rushwa. Kama hili umelisikia na umechukulia hatua zipi?
Hilo nilisikia malalamiko yalikuwepo, na ndio maana safari hii hakuna mtu aliyotakiwa atoe barua, na ndio maana safari hii fomu zote zimesimamiwa na wilaya, akisimamia mkuu wa wilaya, na wale wenye vitu walikuja kuthibitisha hawa watu wanaofahamu na nini, kwa sababu wenyewe walisema mkizipeleka fomu huko tutapata shida. Kwa hivyo na mimi nitangaze tu hili tunalolifanya ni kwa muda, tukiwaonyesha kwamba mnaweza mkafanya kitu kwa uadilifu na uaminifu na watu wakawa na imani na serikali yao, lakini wao ndio wanastahili wasimamie hili zoezi. Tunawapa fursa ya kujisahihisha ili imani ya wananchi irudi kwao, kwa sababu ndio eneo ambalo wanatakiwa wasimamie haya mambo. Kwa hivyo tunachunguza wale ambao wamehusishwa ili tuandikie barua ya onyo kwa wale ambao wamediriki kabisa na kuchukua pesa. Tutawafanyia nani utaratibu ambao wa kisheria ambao tutaupanga.
Naam, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sasa nini neno lako la mwisho kuhusiana na masuala ambayo tumeyazungumza hapa kwa wananchi wa mkoa wa Tabora?
Mimi neno la mwisho ni kwamba mpaka sasa hivi nasema Tabora sisi hali ya usalama ni salama vizuri kabisa, Na tumeendelea kupungua, matukio yameendelea kupungua mwaka, mwaka hadi mwaka. Na hata hii ajira ya juzi ya vijana ambao wamejaza fomu itapunguza vijana wengi ambao walikuwa mitaani. Kwa sababu sisi tunachotaka kuangalia, hatutaki kuangalia eti sijui mtoto wa fulani, sijui wa kawaida ambaye hana mtu yoyote wa kumshika mkono ndio anapewa fomu. Unaona? Kwa hivyo hiyo itasaidia sana hata wale watu ambao walikuwa na tamaa tamaa. Naomba kila mtu aamini kwamba fursa zipo, ajitahidi kwa kile anachoweza kufanya. Akiuza karanga amepata fedha zake, akienda akauza kahawa amepata hela. Akihangaika kusaidia hata kule wakina mama ntilie wanataka watu wa kuosha vyombo na nini, juhudi yako ndio itakayo kusaidia. Kwa sababu hata hapa mimi nakuja, watu wanakuja hapa, unamwona kabisa huyu hana nia kazi. Hata kama ulikuwa una fomu unasema wewe sikupi, lakini mtu ambaye anajitahidi, jitihada nani, anafanikiwa. Kwa hivyo mimi naomba vijana tujitahidi, fursa ziko nyingi. Tuna mashindano hiyo ya kesho ya baiskeli. Jitokeze, unaweza ukishinda pale una ajira, uwezi ukakosa fomu moja ya kujiunga na SGR, kwa sababu haya mashindano tumeyaita SGR Route de Camp. Ni mashindano ya kupita maeneo ambayo SGR imepita. Kwa hivyo wale washindi watakaoshiriki vizuri, mimi nitawaombea fomu 2 3 katika wale washindi. Kama mtu atakuwa ameshinda na hana ajira, anaweza akapata nafasi katika hizi kazi za vibarua. Wajitokeze, kunahitajika watu wa kufanya usafi siku za wajitokeze. Utakavyojitokeza. Juzi hapa imekuja gari la Royal Tour, wakaja vijana walikuwa wengi pale, nikauliza maswali, nani anajua hifadhi za taifa zilizoko Tabora? Jamaa kijana akajibu, mimi nafahamu Kigosi Moyowosi Ugalla River. Nikampa fomu moja ya kazi ya SGR. Jitokezeni kwa sababu fomu ziko chache. Unaweza kukuta mkuu wa mkoa umepewa fomu 10. Unampa nani, unamwacha nani? Ukifanya kitu cha ziada kitakufanya na wewe upate kitu.
Naam, huo ndo wito ama rai ya mkuu wa mkoa wa Tabora kwamba fursa bado ziko nyingi na vijana waendelee kujitokeza, na kwamba serikali ya mkoa ipo tayari bega kwa bega kuhakikisha kwamba vijana wa Tabora wanapata nafasi hizo.
Asante sana.
Asante.